Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika makala hii tutaelekezana namna gani unaweza ukafukuza nguvu ambazo ni za tofauti ama tunasema nguvu mbaya katika nyumba yako. Viko vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukatumia, lakini kwa kuanza tumeanza na njia hii safi ya asili ambayo inaweza ikakusaidia kufukuza nguvu, lakini pia hata kunyonya nguvu hizo ambazo ziko kinyume na mfumo wa binadamu, lakini pia nguvu hizo ni nguvu ambazo zinazunguka katika uso wa dunia. Sasa wakati mwingine zinaleta madhara hata kwa mwanadamu, kwa sababu zinakuwa zimeshindwa kupata control ambayo iko sahihi, au tunasema mwongozo sahihi. Kwa hiyo utambue katika uso wa dunia kwamba kuna nguvu chanya, lakini pia kuna nguvu hasi. Nguvu chanya ni zile ambazo zinatusaidia katika masuala mazima ya uponyaji, kuenenda katika maisha, mafanikio na vitu vingine vingi vikubwa ambavyo vinatusaidia sisi wanadamu. Lakini pia nguvu hizo hasi ni zile ambazo zinaturudisha nyuma na zinatufanya tukwame katika kupata vitu mbalimbali kama mafanikio na vitu vingine vikubwa ambavyo viko mbele yetu. Hivyo na kuomba uchukue dakika fupi uweze kufahamu kitu ambacho inatakiwa ufanye kwa ajili ya kudhibiti nguvu ambazo zinakuwa sio sahihi na hazina mamlaka kuingia katika nyumba yako, lakini pia na sehemu ambayo wewe huwa unapumzika ama tunasema unalala. Kitu cha kwanza, utaandaa glasi yako ya maji safi ambayo yana uwazi ambao tunasema yanaangaza vizuri ya kwamba ni meupe. Kitu cha pili, utachukua chumvi ambayo tunatumia nyumbani, chumvi kwa ajili ya kupikia. Unaweza ukawa unatumia chumvi ya mawe au ya kawaida, yote sawa. Pima kiasi cha kijiko, lakini kijiko hicho kisijae kabisa, ina maana kiwe nusu kijiko. Changanya kwenye maji chumvi hiyo mpaka ishi, yani isambae vizuri kabisa kwenye maji yako. Kisha tafuta kitu ambacho kinaitwa apple cider vinegar. Apple cider vinegar zinauzwa madukani, lakini pia wengi wanakuwa wakizitumia kama shughuli za kupikia au kuchanganyishia kwenye vyakula, lakini kwa asilimia kubwa wengi hutumia yenyewe kama yenyewe kwa ajili ya matibabu ya matatizo mbalimbali. Sasa hizi apple cider vinegar ziko za aina tofauti tofauti, kwa hiyo utanunua kulingana na uwezo wako, na siwezi kutaja bei ni kiasi gani kwa sababu hutegemea na mazingira ambayo upo na urahisi wake wa kupatikana katika mazingira hayo uko vipi. Kwa hiyo ukishachukua hii apple cider vinegar, haya yanakuwa ni mafuta ambayo yametokana na mwepo. Kwa hiyo utachukua yale mafuta, utachukua tone, yani tone tu la mafuta, kisha utadumbukiza kwenye maji yale ambayo umeshachanganya chumvi, kisha utakoroga uhakikishe inasambaa kabisa. Baada ya hapo, nenda kaweke sehemu ambayo unahisi ya kwamba kunakuwa na hali ya tofauti. Unaweza ukaweka kwenye kona au labda chini ya kitanda chako au sehemu yoyote, lakini sharti ni moja, sehemu hiyo isiwe inaonekana sana kwa uwazi, ina maana iwe ni sehemu ambayo ya kujificha, ili iwe rahisi kunasa basi nguvu ambazo zinakuwa ziko tofauti sana. Kwa hiyo unaweza ukaweka ni kwenye drawer la kabati ukafungia, au chini ya uvungu ukazibaziba, labda kama utakuwa na mabegi basi ukaweka kwa mbele ukaiziba, kisha utaacha huko ikae ndani ya masaa 24. Hiyo ni kulingana na utaalamu jinsi unavyoelekeza. Ndani ya masaa 24 ndipo utakuja kuangalia. Kwa hiyo haitakiwi uende ukaangalie chini ya masaa hayo, utakuwa umeharibu. Kwa hiyo inatakiwa ndani ya masaa 24. Ina maana kama ni mchana ihesabu kuanzia 1 mpaka masaa 12 yaishe, na kwa usiku mzima ni masaa 12 yote yaishe. Ina maana asubuhi nyingine ndipo utaenda kuchunguza vipi, kuna mabadiliko gani ama kuna matokeo yapi yameanza kutokea. Kitu cha ajabu ambacho utakutana nacho basi, kama kuna nguvu ambazo ziko kinyume na zimeweza kunyonywa na mchanganyo huu, ni kwamba utakuta mchanganyo wako umebadilika rangi, umekuwa na rangi ya kijani au inakuwa kama njano njano fulani hivi ambayo inaelekea na ukijani. Lakini pia dalili ya pili, utaona chumvi ambayo uliweka ukachanganya imeinuka na imekuja juu ya maji. Ina maana chumvi ile uliichanganya ikaisha kabisa, lakini baada ya kwenda kuiweka kule utakuta chumvi ile tena imerudi afu imekaa juu ya maji pale inaelea.
Hii ni moja ya ishara tayari kuna nguvu ambazo haziko sawa katika nyumba yako, kwa hiyo inabidi ufanye taratibu za kudhibiti nguvu hizo, na wanashauri kufanya hivi kwa kuhakikisha nguvu hizo zimeisha basi si chini ya mara 3 au 4. Asante sana, nikushukuru kwa time yako. Niseme asante, tuendelee kuwa pamoja ili tujuzane mengi zaidi. Hii ni DMENDTV, basi kumbuka kubinya subscribe button, mambo mengi mazuri yanakuja.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?